Akaendelea tena kusema mstari wa 13, Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa katika siku ya leo ungekubali kumpokea Bwana Yesu kama ameshasema amemtuma Bwana Yesu ili ahukumu ulimwengu kwa ajili ya dhambi zetu, sisi tukombolewe. Yaani ukishampokea Bwana Yesu kakiri kama ni mwokozi wa maisha yako, ana uwezo wa kubadilisha maisha yako akakufanya kuwa kiumbe kipya, kwa sababu Bwana Yesu amekuleta hapa kwa ajili ya kumtumikia yeye.
Iwe mwana ubwo nibwo bukunzo bwakuleta mbona malanga nano ubwo nibwo ndani wawe.
Sasa unasemaje kutokana na hayo maneno? Unasemaje kutokana na hayo maneno niliyokuambia katika siku ya leo?
Yaani kigambo cha Mungu kirungi, yaani kirungi mwana wange, kirungi.
Kwa hiyo hapo ulikuwa unakubali kuokoka, kwa sababu ukikubali kuokoka, yani kwa sababu yani hujui wakati wala saa, muda wote unaweza ukatolewa. Kwa hiyo muda huu ukubali hata kuokoka, alafu kabisa
Nje kuja mu kanisa, nje kuja imani.
kanisani nje uje, lakini uanze uokovu kwanza, maana hujui wakati wala saa. Sasa unaweza kuokoka ili kuja kanisani umeshaokoka. Unaonaje kubali kuokoka ni saa ya pili?
Ndiyo, nimekubali na
Tamkia maneno haya, sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu
asante kwa kuniokoa.
wakola kundokola.
Ninaomba ulifute jina langu
Ninaomba ulifute jina langu
katika kitabu cha hukumu, uliandike jina langu
katika kitabu cha hukumu. Uliandike jina langu
katika kitabu cha uzima.
katika kitabu cha uzima.
Amina.
Niwe nisha bantu baze ekigambo kinu. Nyina iwe omwo omunju omushaija n'oba okutumia obusoborora bwawe n'amagezi gawe goona wabona kuhuliriza oli mpwera baikusiba batere kelele ya runju kila siku abalalu aba nibo bakunda.
Kyonka baba mjuni.
Ndakugamba okagira kyo wagamba iwe tona kyojega ororagira kugamba noija okoma emizigo yawe osube owanyu.
Mbona unakora kibojo baba mjuni?
Nata nogamba nta kuningamana ogamba.
Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana. Asante Bwana Yesu, mkono juu.
Amen.
Asante Bwana, unaweza, maana wewe Bwana Asante Mfalme kwa nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Jamani, nimekuja kuokoka jamani.
Asante Bwana
Amen.
Jamani, nimekuja
Asante Yesu unaweza.
kuokoka. Nimekuja kuokoka mimi jamani.
Asante Bwana. Asante Mfalme.
Kuja kuokoka mimi. Kuja kuokoka mimi.
Una shida gani?
Mimi kuja kuokoka. Nataka niokoke.
Yesu asifiwe. Karibu hapa ndo kuna uponyaji. Matatizo yako yote yanaisha hapo ukifika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kuokoka kweli?
Ndio.
Kilichokufanya uje uokoke nini?
Nataka kuokoka, nataka niokoke mimi na pombe nimeacha, vitu nimeacha hapa.
Mungu ndiye anayeweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni mponyaji.
Amen.
Hata kama unasumbuliwa na magonjwa ya aje, Yesu ndio suluhisho lako.
Amen. Amen.
Hata kama una ugonjwa wa aje, hata kama wewe ni mzinzi, takasa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hata kama unakunywa pombe hadi unajikojolea, hadi wanakusema, lakini Mungu ndiye anayeweza.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa kijana umekuja kuokoka. Umekuja kuokoka? Amen. Tumuombee kijana mwenzetu. Unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Kinyankilo.
Kinyanchiro. Kinyanchiro amekuja kumkubali Bwana Yesu awe mwokozi wa maisha yake. Sasa Kinyanchiro, kuanzia muda huu hadi tulipoingilia hapo, tayari umeshaokoka, tayari umeshampokea Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana Kinyanchiro.
Amen.
Uko tayari kuendana na sisi?
Ndio.
Sisi ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tunaambatana watu ambao ni wamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Kinyanchiro, kama umekuja kuokoka kwa Bwana Yesu, unapaswa ubadilishe mavazi, uvazi wako huo, mapombe yako naacha nje. Kwenye nyumba ya ibada hauruhusiwi kuingia na habari hizo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa ni patakatifu, ndio maana umetoka huko umekimbia umekuja hapa ili kupata msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeokoka Kinyanchiro kuanzia leo. Barikiwe sana Kinyanchiro. Unaweza,
Naona
unaweza, unaweza.
Unaweza mimi ninaimba nyimbo zangu wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakutana kesho ibada ya asubuhi.
Nataka kusemaje wewe, mimi niko kwenye mambo yangu wewe. Ah, mwanangu nakuaje mwanangu, nyama mwanangu.
Sasa samahani.
Ah, unaboa mwanangu, unaleta mambo ya nangilia.
Siboi, wewe ndio unaboa. Kwanza mbona unishikia fimbo? Unachunga ng'ombe.
Mwanangu unasemaje mwanangu?
Weka fimbo chini.
Mwanangu basi onja kwanza ishu yetu hiyo mwanangu.
Ah ah, hizo mimi niliacha, weka fimbo chini.
Iachie, unataka kuletea utani.
Unakijua hichi ni nini?
Ah, umeanza mambo yako ya wewe wale na wewe unaenda huko.
Ah ah, sio wewe, weka fimbo chini wewe.
Wewe achana na mimi bwana.
Mimi nimekushika wapi mpaka niachane na wewe?
Natakisha nini wewe?
Weka fimbo chini hiyo.
Haya nakusikiliza unasemaje?
Haya, weka kwanza simu chini.
Nasemaje mwanangu?
Weka fimbo chini.
Okay mwanangu, ngoja na
Unajua bwana, rafiki yangu mimi mwenyewe nilikuwa huko huko kwako.
nilikuwa huko nafanyako nini?
Si unanikumbuka?
Nilikuwa nafanyako nini wewe huko?
Ah, si unanikumbuka?
Ndio sema.
Unajua mimi nilikuwa nalewa zaidi yako. Yaani mimi nilikuwa najikojolea na kujikojolea.
Na wewe unataka kusemaje wewe kwa mfano?
Yaani Yesu anakupenda, Yesu anakuheshimu sana na anakujua.
Yesu ndo nani bwana? Yesu ndo nani wewe?
Yesu ni mwokozi wa maisha yako.
Achana na mimi mbwa wewe.
Niachane na wewe kivipi sasa?
Mwanangu nimekwambia apelekesha huko habari zako za Yesu hapo.
Kwa hiyo umekataa.
Akawa Yesu wako na mama yako.
Njoo msikilize Yesu wangu kwanza.
Naweza nikakutia maana nini mwanangu?
Njoo usikie Yesu wangu.
Achana na mimi wewe.
Basi uende na amani ya Bwana.
Achana na mimi